Mkuu wa wilaya ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Atatakiwa kupewa taarifa yoyote kutoka idara yoyote, sio idara ya serikali tu, hata idara za taasisi binafsi, ili awe na uelewa wa shughuli za serikali zinazoendelea ndani ya wilaya yake. Na mkuu wa wilaya utamwelekeza mkurugenzi kwa namna ambavyo serikali imeagiza, na mkurugenzi atakiwa kufanya kazi. Taarifa tulizonazo wilaya hii, mkurugenzi umsikilizi mkuu wa wilaya. Unaondoka kituo cha kazi huagi, ushirikiani na baraza la madiwani. Umewagawa watendaji wakuu wa idara, sasa kila mmoja anafanya kazi anayotaka. Hiyo ni kasoro kubwa sana. Nataka nirudi tena kuwaambia Wanasongwe, tumewaleta ili mwatumikie Wanasongwe, na mtatumikia kama wote mnashikamana kama kitu kimoja. Tumewapa majukumu, majukumu yenu lazima mfanye kazi kwa pamoja. Na unapopewa dhamana kuwa na watu, lazima pia hata tabia yako uiweke ifanane, na ikiwezekana iwe smart zaidi kuliko hata unaoongoza. Huwezi kuwa umepata dhamana na majukumu ambayo unatakiwa kuwaongoza watu wenye hadhi tofauti, halafu una behave kama mtoto, una behave kama vile kijana wa mtaani, usikilizi. Mkuu wa mkoa wa Songwe, naipa wilaya hii miezi miwili kufanya mabadiliko ndani ya system yao. Kama ndani ya miezi miwili ukionyesha uridhiki, wewe tuambie, pamoja na miezi uliyoitoa sijaridhika na utendaji, tutamuondoa.